Mimi sijawahi kutaka kuwa mwanamuziki.
Oh.
Kwa nini?
You can tell kwa nafasi yangu kiasi gani najitahidi kuandika wimbo mzuri, nyimbo nzuri toka zipenda, lakini mimi sikuwahi kutaka kuwa mwanamuziki kabisa. Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kucheza mpira kabisa, like I'm a football player but professional kabisa. But muziki ulinihitaji mimi kwa sababu nikiimba watu wananiambia, "Yo man, ni noma, wewe ni noma." Kwa it means kwamba mimi sitafuti wimbo wa kutoa, naimba kutokana na maisha yangu yanavyoenda. Yani nikiwa happy nitaimba nyimbo niko happy. When I'm sad nitaimba nyimbo I'm sad. Nikiwa nimesamehe nitaimba nyimbo nimesamehe. Nikiwa lonely nitaimba wimbo nipo lonely. Rasmi mi naimba kutokana na kina, yani how my life goes. Si umeelewa?
Lifestyle.
Yes. Of course kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema haijanisaidia kwa sababu that's automatic. Alikuwa hata ningekuwa na mtu mwingine. When I'm happy I sing happy songs. When I'm sad I sing sad songs, yeah.
Sad song. Okay. President of Big Nyash. Oof. Mr.
Nani huyo?
President of Big Nyash, Mr. Konde. Watu wanataka kujua hivi pale ambapo unamwona mtoto ndo yule pale sasa, huwa unaanza kuzingatia nini kwanza kabla huja fall in love, kabla hujadondokea kwenye penzi na huyo binti? Huwa unaangalia kitu gani kwanza? President of Big Nyash.
Kwa kweli mimi sio muongo, wala siangalia kitu, lakini najikuta tu mara nyingi nimedondokea kwa watoto wa aina hiyo, kwa hiyo nashindwa kuelewa what's going on.
Aina ipi?
Au uliowataja. Yani inakuwaga hivyo tu, najikuta tu nimedondoka, nimedondoka, nimedondoka. Sometimes unakaa chini una count what's going on, what's over me, yani mbona si umeelewa? Kwa hiyo yani inakuwa ni hivyo hivyo, lakini unajua Lord have mercy, unajua Mungu ni ana maajabu sana, huwezi jua bwana bwana, final destination yangu itakuwa wapi, si umeelewa bwana?
Kwa hiyo kumbe Konde yeye hana vigezo na masharti.
Yani mimi sina vigezo, yani inajikuta tu yani automatic, yani nimedondoka umo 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 umo. What's going on? Yeah.
Okay. Bana, hii ni Double XL, don't get it twisted. Hii hapa ni Young Wild and Friday kutoka Konde Village.
It is Konde Village.
Huyu hapa ndo CEO HNIC himself. And this is Double XL on your radio, Clouds FM. Any question?
Alikuwa nataka kumuuliza ukiachana na big nyash kuna vigezo vingine, kwa sababu huwezi kaa na mtu mahusiano miaka 3 4 kwa sababu eti siku unamuona they had big nyash. What else unaangalia?
Nina hujaona mambo wewe, hujaona.
Kwa ni hiyo tu, yani hiyo ni kigezo utaoa kwa sababu
Ah ah. No, you got me wrong, Nina. Nimesema hivi. No, ujue upendo ni chemistry, si ndio? Kutoka mtu mwingine, unajua hadi vipofu wanapenda, unajua eh?
Yeah.
Kipofu ana mpenzi wake anampenda, unajua amechagua one in a billion, si ndio? Kwa hiyo mimi natokea tunakutana na mtu tu, anaweza kukutana na mtu mwembamba, mtu mwenye mzigo, mtu mwenye, si umeelewa? Kwa kwenye choice zangu yani hata mazungumzo sometimes ukaenda gym ukamkuta mtoto mmoja tu na ana mzigo na uko naye mwenyewe unafanyaje? Kwa hiyo unajikuta tunadondokea humo.
Noma sana. Bana, tuko kule.
Sasa mbona umewahi kuoa mke wako hakuwa na big nyash, hiyo ilikuwa aje?
Najitahidi niwe different, unajua najitahidi. Mimi sijawahi kuoa.
We.
Sherehe imefanyika Serena kabisa.
No, tulikuwa tuna bless relationship.
Na watu wamealikwa?
Haikuwahi kuwa serious.
Please bana. Let me just be serious to that. Let me make it loud. Nilikutana na Sarah for the first time ilikuwa ni Element. We're talking about Sarah, si ndio eh?
Ndio Sara.
Yeah, I do respect her. I have like a serious respect to her kwa sababu mimi nathamini kila hatua aliyopiga, si ndio? Sitakuwa be able kuzungumzia deep sana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuruhusiwa kuvizungumza. Lakini long or short, haikuwa harusi. Yeah.
Haikuwa harusi.
Na sijawahi kuoa, nishawahi kuengage lakini sijawahi kuoa.
Ina maana hamkusign makaratasi ya kwamba sasa umemuoa fulani.
Mina to make it a long or short, haikuwa mimi napenda unajua kuzungumza, afu leo niko free. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kuelezea au ingekuwa ni harusi ningekwambia, bro man, I'm proud myself, like mi vyote nilivyopitia, that's why I'm stronger because I'm just proud myself. Me Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila hatua ninayopitia I believe inanifanya niwe more better. Kwa hiyo ingekuwa kama tumewahi kufunga ndoa, I could just tell you kwa sababu ni vitu ambavyo tumepita.
So ilikuwa ni showbiz.
I don't know how to call it, sijui ni showbiz, lakini ingekuwa ni sababu, ingekuwa sababu ambazo zinaniruhusu kuelezea. I'm too open today.
Ah.
Lakini tuzungumze kuhusu muziki kidogo.
Ni vitu vingapi ambavyo Harmonize umewahi kuvifanya kwa ajili ya showbiz and then una regret baadaye, unaona bora hii nisingefanya?
No, hapana. Kwa sababu mimi naamini kila ninachokifanya it creates new me. And either is wrong or right. As long as kwamba mimi nimefanya, you can't change it. You have just to accept and go. Ukianza ku regret, utaanza kupata stress. Yeah. Kwa hiyo me, I'm proud of everything you see about me. That's me. Yeah.
Bana, hapo najua ambao wanasikiliza Double XL wanaangalia either Clouds TV, tuko ma YouTube na ndugu waandishi wa habari hapa. Hili ndo swali million dollar questions ambao kila mtu analisubiri. Jibu litakuwa ni nini? Mahusiano yalianza kwa mbwembwe kidogo, ikaleta wivu kwa John Jackson sababu yeye hawezi kutengeneza bango kwa girlfriend wake. Bango lile pale nini, mtoto yule pale tu nini. Nini kilitokea wewe na Kajala mahusiano ya kafa? Sababu sijaona mahali ilitokea. Ilitokea sababu hii nikaachana Kajala. Tuliona tu ghafla pao. Ni kweli kwamba ni kutengeneza soko la music ama ile ni really life?
Unazungumzia mara ya kwanza au mara ya pili? Sababu we broke up too.
Mabango yalitapakaa, kuna mara ya pili na ya kwanza. Hebu uliza swali lako vizuri sasa, li arrange sasa.
Hebu arrange, arrange.
Yaani mara ya kwanza si ndo mliachana wewe na Kajala? Baada ya kuachana kumrudisha sasa, tukaona mabango, umeona? Unavua shati. Oya mabango, mimi mwandishi wa habari tu jamani. Kwa hiyo sasa ukaenda ukaweka bango, jamani, I love you, turudiane, you know, I'm sorry.
Subiri, subiri kwanza.
What were you sorry for?
Uliza sasa. Sasa uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na Kajala, wakawa wanapendana, nakwambia wote tukawa tunaangalia tunaona yes, mahaba ndo haya, upo.
Uogopi kifua?
Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango, I'm sorry, I'm sorry, I love you nyingi. Alikuwa akamkosea nini? Hiyo mara ya kwanza, tujasogea huko mbele hapo kwanza.
La pili? La pili?
Tuanze hapo. Tuanze hapo, you are sorry. What were you sorry for?
All right.
Akamsamehe. Ka.
There is no point of going back and talk because actually sihitaji chochote out of that, and siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya, mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake niwe nimekosea, nimepatia, like I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza si ilikuwa hivi, because you're talking about 3 years ago.
Yeah.
Sasa labda tu nikitaka kujua what's the point of talking something happened 3 years ago.
3 years. Well, there is
Kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja ama nyingine, vipi nikizungumza hii story ikawa ina embarrass mwanamke mwingine, afu unaniuliza pia ni mwanamke? I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
sidhani kama nakusudia umwembarrass mwanamke yoyote, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth ina embarrass mtu mwingine?
kwa truth itamtia aibu.
What if? That's my question. What if?
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
Bado tupo kule kule.
Ah, nothing negative. Sasa ukisema tumezungumza juzi, tumeongea vizuri, there's nothing negative.
Well, we don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano mengine mengine na mengine tena.
Okay.
Haya kuoka, kwa hiyo You gotta ask me like, what's the last time umezungumza na ex wako? Unataka kumjua? Nikwambie ex wangu wa mwisho. Anyways, Mina, to make the story short.
Mimi nataka kujua yote. Ehe.
Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba ile tu ameniambia kwamba like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. Yeah, so yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu me myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana endelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother her, sikuenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point ya kusema kwamba hata tutakuwa pamoja, ikitokea tutakuwa pamoja tena, because last time we unanifanya nizungumze huko tena. Last time we give a break each other, mimi nilimwambia kwamba okay, this is not so, you gotta go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana I'm the wrong one, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia kumbe unakosea. So that was last time. So tulipeana time kwamba okay, take your time. I have to think twice about it. So yeah, lakini vitu vikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi nili appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba you did a lot, na hata kama tuko pamoja, you have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Mimi nika appreciate, ndio maana sikumbother, sikufanya nini, lakini japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as lamba asihitaji chochote out of that. And that's why I was just cool.
Oh yeah. Back to music. Single Again ni ngoma kubwa sana, au sio?
Yeah.
Afrika naweza nikasema.
Yeah.
Streams imepiga kinoma noma, rekodi nyingi imevunja.
Yeah.
Lakini ukazungumza ukasema single haijakuingizia hata senti moja. What's popping on this?
Yeah. Well, I'm gonna be honest with you, kitu kizuri kutaja majina on the media kwa sababu ni kama unamcommand mtu, si ndio? Especially ukisema utaje jina kamili la kampuni ambayo unafanya nao kazi, ni kama unamcommand mtu kwamba unamshtumu mtu, si ndio? So hilo swala lipo serikalini linafanyiwa utaratibu, lakini ninachoweza kusema ni kwamba sijapata mapato, sio tu Single Again, like all my catalogs almost miezi 9 sasa hivi, na sio mimi tu, wasanii wote wa Konde Gang, Ibra and all that. So swala lipo serikalini na tunaamini kabisa serikali yetu inatizama sanaa, kwa sababu sanaa ni mfuko mwingine, sanaa ndo kila kitu. Kwa hiyo Baraza la Sanaa lipo chini yake hilo swala, lakini pia ikishirikiana na COSOTA, BASATA, Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wanalifanya kazi kwa ukaribu sana, na endapo itakuwa limetatuliwa, ambapo tutaweza kukaa chini sasa na kuzungumza kwamba it was A, B, C, Z, lakini sidhani kama it's the right time sasa hivi kuzungumzia kiundani. Kugusia gusia, unagusia tu wajue kwamba watu wajue kwamba okay, that's what I'm going through, kwa sababu huwezi jua kuna viongozi wangapi sasa hivi wanasikiliza SSL. Lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania ambao tunajituma, tunaumia. We imagine mimi nimeshoot video ya Single Again, nimesafiria nimeenda Nigeria, nimejibana milioni 70 nimetumia Nigeria kushoot the video, alafu naenda kuweka kwenye YouTube channel, alafu sipati hata shilingi 10. Yani mtu anakusanya zile hela zote anakaa nazo for no reason. Kwa hiyo sitaki kumention majina kwa sababu sio right time. Lakini mimi naamini kabisa serikali inafuatilia kwa umakini na this is big show. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wengi wenye mamlaka wanasikiliza. Yeah.
Yeah, speaking ya hiyo issue ya distribution company, kwa nini unapokuwa kwenye moment kama hii, yeah, mfano mtu kama Ibra ambaye sasa hivi kazi zake zinashindwa kutoka kwa sababu ya hizo issue za distribution company, kwa nini mkataba usivunjwe hiyo kampuni ambayo unaidai? And then mtu kama Ibra ambaye anahitaji sana airtime sasa hivi, ukamweka sehemu nyingine na distribution company nyingine akarelease ngoma zake, maisha yakaendelea.
Yeah, kabisa. Of course tumejitahidi sana tu hizi. Hamna mtu ambaye anapenda ugomvi, hamna mtu ambaye anapenda kufight. Kila mtu anapenda peace. Kwa mwanzo baada ya tatizo kuanza, tukaanza okay, let's talk, tuangalie tunawezaje kusolve. Ukiwa unazungumza mtu anakuambia bana, subiri next month. Mwanzo ilikuwa subiri next year, subiri next month, subiri miezi miwili, miezi mitatu inapita. Na labda tu niweke wazi tu Watanzania wengi wajue. Since nimetoa album Afro East, nilipotoa Afro East kabla ya msanii yote wa Konde Gang kuwa signed, ningesema tu kwamba let me just focus on me, ningekuwa mziki wangu na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla ulikuwa uko mbali sana. Lakini niliona kwamba okay, it doesn't matter kwamba sina kiasi kikubwa cha pesa, lakini acha nione nawezaje kujisqueeze risk ambayo naipata mimi, shows, Digital platforms, payments, niweze pia kuwasaidia na ndugu zangu wengine tuweze kusonga kwa pamoja. So been spending too much kwenye hiyo kitu kupush ili tuweze kufika wote kwa pamoja. Kwa hiyo inapokuwa kwamba distribution company au publishing company, publishing ndo sijawahi kupata kabisa, tupate kabisa ni kwamba kuna mtu ameturegister. As I said, sasa hivi hatuwezi kuzungumza vitu vinakuwa viko chini ya operators na serikali kupata kabisa. Ila kwenye distribution at least kile kiasi kidogo ambacho kiwa kinaingia, mambo yangu ya show mimi na mambo yangu binafsi, endorsement na vingine binafsi, yale mapato ambayo labda tunaweza kuyapata, tulikuwa tunayapata kwenye distribution ndio yanakuwa anasaidia kwa shoot video kina Ibra na wasanii wengine kwa Konde Gang. Umeona? Kwa hiyo inakuwa kama nataka nijisqueeze, niache vitu vyangu vingine vya kimsingi kuvifanya, niwashutie videos wasanii. Umeona bana? Na that's why walipokuja baadhi ya wasanii walipokuja kuniambia bwana bro bana, kuna hivi na hivi, sometimes ni excuse, sometimes delay, lakini mimi nilikuwa kwamba okay, kama umeona this what you can do, do it. Na sijawahi kumwambia msanii yote kwamba eti ukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani. Kila mtu nimemsainia termination contract. Huu ni mji huwezi kupendwa na watu wote, na mimi nashukuru, tunasemaga alhamdulillah, na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wako it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yoyote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama alivyo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma, I spend a lot, natoa hela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be brother, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa Killy, Cheed, mamilioni ya pesa ambayo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that, si umeelewa?
Wow.
Go with that. Mnaonaje? Ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo alikuwa wanaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label anaendesha gari, usidhani kwamba eti Tanzania ulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push wote, lazima tuonekane wote tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, ikurahisishie kuja studio ndio that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa kidogo kidogo mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaona kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunua gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Si umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kaumiza nyinyi mkiniona mimi na ball nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kudhani kama da bro anakula hela zetu bana. Zile ni mali za watu, sio Harmonize tena. Umeona?
Ni taasisi.
Kwa najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watanielewa. Yeah.
Haina noma. We will get right back. Tuko na Rajabu yule wa Malaika. Nakupenda Malaika tu.
Yeah.
Au sio? Haya, sasa tutawapa chance na nyinyi pia ndugu waandishi muulize maswali, au sio? Kama kuna ambaye atakuwa tayari na swali utanyosha mkono, mic itakuja hapo kwako. Au tunawasaidia kumaliza maswali yote? Malaika.